Jambo la kutimiza malengo kwenye maisha yako naamini ni kitu cha muhimu sana kwako ambacho unakitazama kwa macho yote mawili kwamba natamani sana kufikia. Lakini kuna element moja ambayo iko ndani yake kwamba ili uweze kutimiza malengo yako ni lazima ujijengee tabia ya kuweza kusema hapana au tabia ya kukataa jambo la mwingine anapokushirikisha. Hiyo hivyo, ili kwamba uweze kuokoa muda zaidi sasa ukafanya mambo yako katika muda wako mwenyewe, sawa. Kwa sababu utakuwa unafanya nini kama siku yako itaishia muda wako wewe wote umeudedicate kwa mambo ya watu wengine ambayo kwenda kuyafanya ina maana unawasaidia kufanikiwa wao au wao wanakamilisha majambo yao. Iwe wanapata faida au hasara, lakini wewe muda wako umetumika kule. Iwe sijui kumsindikiza mtu sehemu, iwe sijui kuacha kazi zako kuja kumsaidia mtu kazi zake sehemu, iwe kufanya chochote ambacho kinafanya yani wewe utumike kule kwa muda fulani, sawa sawa, na bila labda makubaliano fulani yoyote. Kwa hiyo sasa kitu kikubwa ambacho nimekiona hapa ni kwamba inaweza ikawa rahisi sana kuisema, uwe unakataa, sema hapana, lakini kuna ugumu sana sana kumkatalia mtu ambaye mpo naye karibu, mnafahamiana, mnaheshimiana, lakini unajua kabisa kwamba kwenye hili anayonipeleka mimi sigeni chochote, lakini nakataaje? Watu wengi sana hapa, bwana nakataaje hapa, bwana amenishaniambia bwana twende, la inabidi tu niende, ile kofia iko wapi? Sasa leo bwana, katika kipindi cha leo nataka tuzungumze, tusaidiane. Kuna vitu nime brainstorm, nimechekecha hapa kwamba unawezaje kumkatalia mtu jambo lake alafu bila kuchukiwa, yani asichukie, yani mwe tu vizuri, sawa, no problem. Karibu. Naam, hii ni Success Path Network. Each one teach one. Karibu sana sana sana. So tuingie moja kwa moja. Leo hii nataka tuangalie unawezaje kukataa jambo la mtu ambaye amekuomba, aba amekusisitiza sana na mnafahamiana na kuna ukaribu wa kila aina, lakini sio afya kwa maendeleo yako wewe kulifanya au kwenda kushiriki au kuacha ya kwako kwenda kwake. You see. So hicho ndo nachozungumza leo hii. Jambo la kwanza kabisa, unatakiwa mueleze, lakini panga maneno yako kwa heshima. Yaani tumia maneno ya heshima. Sio muda wa kuingiza utani, sio muda wa kuongea hovyo hovyo, kiuni, kisela, sijui mmezoeana vipi, lakini huu ni muda unatakiwa uongee kwa namna ambayo yani yeye mwenyewe a feel kwamba umemheshimu sana kwa namna ambavyo utakuwa umeexpress kile ambacho utakuwa unamwambia. Sawa sawa. Kwa hiyo unaweza ukasema kwa mfano, labda unaweza kumwambia, da, bana, asante sana, nashukuru sana kwa hiyo nafasi ulionipatia, lakini ndugu yangu ukweli kwa sasa nina shughuli nyingi sana na shughuli nyingi sana ziko hapa na natakiwa labda nikamilishe muda fulani. Unaweza sasa ukataja ka muda fulani ambako kapo katikati ya huo muda ambao wewe utakuwa katika hiyo misele aliyokwenda kwa, au hiyo kazi au hicho alichokuitia. Unataja muda fulani ambao katikati hapo kwamba ndio unatakiwa labda kusubmit au kupeleka hiyo kazi. Kwa hiyo kwamba ikiwa nitatoka sasa hivi kwenda kwenye jambo lolote lingine, kwa kweli huku kutakuwa kuna lawama kubwa sana, kwa sababu unaona hii kazi ishalipiwa tayari na wanaitarajia saa 8 kamili. Sasa nikiangalia muda hapa inaniambia hii ni saa 7 kasoro 2, ndio nataka niambie tutoke huku Mbezi Beach twende Kariakoo. Ukweli bro, hiyo sana muda wenyewe utanikuta tupo sijui wapi hapo, labda tumepita Mwenge kidogo kutokana na foleni iliyopo. Kwa mimi nilikuwa nafikiri, you see. So unajua hapo at least anaona mwenyewe, da kweli bana, nikimpeleka mwamba huku nitamfelisha. Na yeye mwenyewe ataona kwamba mimi kweli ndo nimekuja sasa hivi, mimi ndo nimechelewa, labda ningemwambia tangu jana. Lakini hiyo ni kazi anafanya naye. Lakini sasa okay, so unamwachia option, either aache apange muda mwingine kama mtu anataka kwenda na wewe, na huo muda mwingine tena utakuwa na sababu nyingine, okay? Au aende na mtu mwingine au aende mwenyewe. Alright, so hiyo ni moja. Jambo la pili ambayo inaweza ikakusaidia sana sana kukimbia kumsindikiza au kufanya jambo lake, kukataa jambo lake na bila kuchukiwa. Tengeneza sababu nzuri sana ya kukataa. Yaani lazima ujitahidi kutoa sababu. Kumbuka pointi ya kwanza sikuwa naongelea sababu, ila kama niligusia kidogo. Ila pointi ya kwanza ilikuwa ni kuongea kwa heshima, yani kupanga kauli yako kwa heshima, kumfikishia jambo lake, kuwasilisha kwa heshima. Pointi ya pili, sababu. Kuwa na sababu ya muhimu, sawa sawa. Kwa hiyo ikiwa unajisikia vizuri sana kufanya hivyo au unataka kuzungumza naye zaidi, sawa, Jitahidi sana uandae jambo lako, sawa, kwamba bwana samahani sana, lakini nina kazi nyingine muhimu sana ambayo ipo hapa sasa hivi, yani ukweli ningekupeleka. Kwa hiyo kama nilivyoelezea pale mwanzo kwamba labda hii kazi, sababu niliotoa sasa kwamba inatakiwa kuipeleka hapo labda saa ngapi hapo. Kwa hiyo sasa nikienda ina maana huku nitafeli. Kwa hapo inakuwa ishajieleza zaidi, sawa. Nilivyoanza pointi ya mwanzo nilikuwa nimepiga na pointi ya pili pia ndani yake. Kwa hiyo kwa heshima, alafu toa sababu, alafu jambo la tatu unaweza pia ukatafuta suluhisho. Kutafuta suluhisho iko hivi kwamba yani unaona sasa, hapana, mimi siwezi kwenda huko wanakotaka niende, au siwezi kufanya hicho kitu anachotaka nifanye kwa sababu nina ratiba yangu hapa ambayo ipo inanisubiri na nini, sawa. Lakini unafikiria hivi, yani wewe sasa unajaribu kumtafutia suluhisho kwamba bwana, mimi nafikiri labda ngoja nimpigie fulani, anaweza labda akakuelekeza pale au akakupeleka, sawa, kwa sababu mimi sasa hivi niko tight. Hapo unakuwa umemsaidia. Kwa bwana fulani, vipi bwana, una time sasa hivi ya nini nini, usinua kumbuka yule jamaa, bwana kuna ndugu yangu hapo, unaweza ukamuelekeza pale au kwenda naye pale au kumsogeza au okay, okay, sio mbaya, atalipa nauli mwenyewe, bwana atalipa, kama hivyo. Au bwana, hicho kitu unachotaka, ukweli muda sina, lakini hebu lete at least nikusaidie kutengeneza tu frame haraka haraka afu niendelee na kazi yangu, sawa. Mtu hapo anada kidogo afadhali. Utakusogeza, unampigia chap chap kitu ambacho unamsogezea kiasi fulani, alafu bwana sasa kuanzia hapa nafikiri unaweza ukaendelea. Basi hapo hapo umeipitisha pakubwa, msaada kwenye tuta, au sio? Kwa kitu fulani, kwa unakuwa umejaribu kumtafutia solution. Sawa, kwambia jambo sina muda lakini labda nitaweza kuchangia kidogo kwenye hilo. Sawa. Ingine iko hivi. Labda mtu amekuja, bwana bro, bwana ni bwana si na shida bwana, naomba hata labda 50,000 bwana, chap chap. Sasa okay, sasa mwamba huyu. Okay, kuna njia moja. Naona unaogopa kusema sina labda nini. Okay. Ukitaka kama, lakini ukitaka kwamba labda kuchangia kidogo, unaweza kumwambia bwana, kiukweli bwana siko vizuri, lakini bwana shika hii 5,000. Sababu yeye alikuja akasema bwana niazime, nikopeshe bwana, nitakurudishia. Ila bro bwana, ila 5,000, chukua 5,000 hii hapa, at least uanzie hiyo safari au ipunguze ukali wa matatizo ulionayo. Lakini 5,000 hii au 10,000 hii chukua hii tugawane mimi na 20,000 hapo bwana, tugawane, chukua 10 ili usinirudishie wala nini, yani just wewe chukua tu. Unajua hapo, okay. Okay, da, shukrani. Kwenda kutafuta 40 huko mbele au kwenda kutafuta 45 huko mbele. Hiyo ni namna moja wapo. Inaweza kukufanya. Sawa sawa. Na jambo la nne, ujitahidi sana kuwa mkweli na muwazi. Sawa. Ikiwa huwezi kufanya jambo hilo, yani jambo ambalo umeletewa huwezi kufanya au kushiriki, huwezi, tafadhali sema. Yani sema sasa kwamba bro, hiyo mimi siwezi, bro siwezi. Ukiweza kuwa dry, maana yake kuna watu uso wa mbuzi fast anakueleza jinsi ilivyo. Siwezi mwanangu mimi kutoka hapa sasa hivi. Sasa itategemea na huyo mtu mko vipi. Kumbuka mwanzo nilikwambia ni mtu mnaheshimiana nini na nini. Unajua unaona huwezi kumkataa. Unaona ukikataa unaweza ukaanza kutengeneza mahusiano mengine tofauti ambayo akakuchukulia tofauti, sawa. Lakini ukiona kama unashindwa na huwezi, mwambie tu hapana. Okay, siwezi. Point ya mwisho, nasisitiza tu zaidi kwamba ni kujifunza sasa kusema ile hapana yenyewe, kuitamka hapana. Hapana bro, hapana. Hii wachache wanaweza. Na itategemea, sawa, lakini ujifunze, sawa. Unabidi uwe na huo uwezo wa kuweza kukataa. Na unakataa bila wewe mwenyewe pia kujisikia vibaya wala kujisikia kuwa unakosea. Manake kuna watu unaweza ukakataa kwa sababu inakuwa ngumu kumpa ule ukweli, sawa. Alafu ukishakataa analalamika lalamika pale, anaondoka zake, alafu basi wewe unaishi mwenyewe kama mgonjwa, guilt ile inakutafuna kwamba da, ai sasa hivi nimekataa, ni kwa jamaa atakuwa amenichukulia, sijui atakuwa amenionaje sasa. Atakuwa ameniona kauzu kweli kweli, yani atakuwa ameniona sina huruma, wala atakuwa ameniona mimi sio mtu wa kusaidia yani. Unajua, kwa sababu unakataa kwa sababu wewe una kitu cha muhimu. Kataa, usione aibu na iseme bila kujisikia vibaya. Sio, yani msije kusema leo Ezden nikaja na kipindi cha kutufundisha roho mbaya. Hapana. Kwenye kamati ya roho mbaya mimi sipo. Kwa hiyo siwezi kuwafundisha roho mbaya yoyote. Mimi I'm teaching you the best ways ya kuweza kutumia muda wako vizuri na ukafanikiwa vizuri, kwa sababu ukiweza kufanya mambo haya ambayo nimekwambia na ukaweza kusema hapana, utaweza kuokoa muda mwingi sana kwenye maisha yako na utaweza kuusimamia vizuri kwa ajili ya kufanya mambo yako ya muhimu, kitu ambacho itakuwa ni shortcut au itakuwa ni highway wewe kuyaelekea malengo yako na mafanikio yako. Trust me, kwa sababu watu ukiwachekea au ukasema unafanya kila kitu, kila kitu watu watakuwa wanakuuliza, wanakufuata. Yes, ndio wewe umekuwa yes man, so don't be a yes man.
Kwa hiyo nafikiri tumeelewana. Kitu gani umepata humu ndani? Una lolote ungependa kuniongezea, kunishauri, kuniambia chochote kile? Karibu sana. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Ezden right here, Yasini yuko nyuma ya kamera. So mpaka wakati mwingine tena, bye bye.